Billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ahmaduka rabbi kama amarana an nahmaduk wa nusalli wa nusallimu ala khairi khalqika Muhammadu nabiyyuk Muhammadun ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao sio Waislamu, walimu wa madrasa, viongozi wa dini na vyama vya kisiasa, awali ya yote, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fursa niliyopewa ni kwa ajili ya kumsimamisha kadhi wetu wa mkoa wa Kigoma. Ijapokuwa neno kusimamisha huonekana kwamba ni kinyume na Kiswahili sanifu, kwamba Kiswahili fasaha ni kumuinua, lakini yeye sio kilema na wala sio mbovu ili ainuliwe. Kwa hiyo hata neno kumsimamisha pia linaingia, ni kutokana na ibara iliyotangulia mbele yake. Lakini kabla ya kumuinua, imekuwa ni desturi yetu sisi kusafishiana njia ili akija yeye ateleze tu. Sasa katika kusafishiana njia hakwendi mbali na yale yanayomhusu mama yetu, kwa sababu ametulea. Watu wengi sana huwa wakati mwingine wanajua sisi ni wageni, lakini hapa nyuma nakumbuka palikuwa kuna mashine, tumefahamiana, na hapa palikuwa kuna boda hapa, na sisi ni miongoni mwa watoto tuliokuwa tukijifunza sarakasi huku nyuma, na hata nakumbuka niliwahi kuvunjika shingo kwa sababu ya kuruka visamaki. Wale waliotumia chloroquine nafikiri hii lugha inaeleweka. Na yeye ndiye alikuwa wa kwanza kunipa msaada, na hata tunainukia, alikuwa ni mtu ambaye kiukweli hasa ni mwenye muamala mzuri. Huwezi ukamzungumza kwa mabaya, kwa sababu kanat tahtarimu saghira wal kabira, alikuwa anawaheshimu wadogo wanaowashinda umri na hata wakubwa wanaomshinda umri. Lakini alikuwa akisifika kwa tabia zilizokuwa njema, uaminifu, upole. Na hata mara nyingi nilikuwa nikipita hapa nikimkuta, mimi ndiyo iliyokuwa nianze kumsalimia, lakini yeye alikuwa anaanza kunisalimia. Fi qimmati al-akhlaq, yani tabia iliyokwenda juu mno. Sasa leo ametutoka. Huzuni hii sio kwa wanafamilia tu peke yao, bali ni kwetu sote Waislamu. Tumefiwa na mtu ambaye tulikuwa bado tunamhitajia katika busara zake na kujifunza mengi kutoka kwake. Na kwa kweli ni jambo lenye kuumiza mno. Wanazuoni wana maneno yao, ambayo walizungumza juu ya kuelezea uchungu wa kuondokewa na mzazi. Falimamu Al-Ghazali, Abu Hamid Al-Ghazali, ana kitabu chake kinachoitwa Al-Ihya'u fi Ulumi Dini. Kitabu hiki Al-Imamu Kishki amekisifu, anasema man lam yaqra'u kitabun Al-Ihya'u fi Ulumi Dini la yastati'u an yuhyi dini, yeyote ambaye hajasoma hiki kitabu hiki basi hawezi kuifanya dini kuwa hai. Sasa katika kuelezea fadhila za mzazi na yale yaliyomsibu wakati ameondokewa na mama yake, akasema maneno haya kwamba inna fuqdani al-ummi, ikiwa utamkosa mama yako wewe ni sawasawa na kukosa au kuvunjika sehemu ya viungo vyako, lakini pia wa amudul fikri, na kukosekana kwa uti wa mgongo wako. Lakini hakuna anayetambua hilo isipokuwa yule aliyeondokewa na mama yake mzazi. Lakini hakubaki nyuma al-Imamu Shafi'i rahimahullah, na yeye akasema kwamba man faqada ummu, yeyote atakayemkosa mama yake, faqad fuqida a'dhamu, atakuwa amekosa kitu kikubwa ambacho kinazingatiwa kuwa ni kunuzi, ni ile hazina ya dunia. Lakini pia Ibn Baz na yeye ana maneno yake, anasemaje? Anasema hivi kwamba yeyote atakayemkosa mama yake katika maisha yake ya dunia, la farhun yantahi, la huznun yantahi, wala farhun yaktamilu. Mtu huyu siku zote atakuwa na huzuni isiyoisha, lakini hata akipata furaha, furaha ile haitoweza kukamilika, kwa sababu kila akikaa atakuwa akikumbuka, laiti, laitani ummi, laiti mama yangu angelikuwepo katika jambo hili. Kila atakalofanya atakumbuka, laiti mama yangu angelikuwepo katika jambo hili. Sasa maneno ya Ahmad ibn Hanbal, yeye anasemaje? Ambaye ndiyo baba wa masalafi, si ndio? Anasema kwamba sikuacha, maziltu ad'u li ummi hata almamati, sikuacha kumwombea dua mama yangu mpaka alipokufa. Kwa sababu gani? Kwa sababu mama yangu ndiye ambaye aliyenifanyia wema zaidi, hiya allati ahsana ilayya ba'da Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba yeye ndiye aliyenifanyia wema zaidi baada ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ibn Baz anamalizia na yeye anasema kwamba inna birra alwalidaini, hakika wema wa wazazi wawili, la yanqati'u bilmamati, haufi eti kwa sababu wamefariki, walakinna birruhuma yastamiru, wema wao unaendelea, biduai, kwa dua, walistighfari, na kuwaombea msamaha, wa sadaqatun anhuma, na kuwatolea sadaka. Mheshimiwa Chief Qadhi, maneno hayaishi, faltafadhal mashkuran.